Tunakwenda kuzungumza kwa mpangilio. Tunakwenda kutengeneza msingi fulani wa imani yetu ili tujue tunaamini nini. Haleluya. Siku hizi inasikitisha sana kwamba mtu anafahamu kwa undani kuhusu baba yake wa kiroho, mtu anafahamu kwa undani kuhusu bishop wake, lakini mtu huyo huyo hawezi kuelezea kuhusu Kristo aliyemuokoa. Mtu anaweza akafahamu kwa undani sana kuhusu dhehebu alilonalo au sehemu alipo, lakini hawezi kuelewa kuelezea tunda la Roho ni nini, karama ya Roho Mtakatifu ni nini, nguvu ya msalaba ni ipi, na nguvu ya damu ya Kristo ni ipi. Mtu hawezi kuelezea imani yake na kusimama. Lakini tukiangalia wenzetu wa dini mbalimbali, ukiangalia Wayahudi, ukiangalia Waislamu, mtu tokea yuko mtoto mdogo ukimsimamisha kumuuliza msingi wa imani yake, atakwambia msingi wa imani yake, atakwambia imani yake imesimama katika kitu gani. Atakwambia hata watoto wadogo wa Kiyahudi tokea wako watoto wadogo wakipata ubarikio, anaweza kukwambia sikia e Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ni mmoja. Wananukuu kwenye Kumbukumbu la Torati. Anaweza kukwambia kwamba Mungu anaweza kukwambia Aaron's blessings, baraka za Haruni. Anaweza kukwambia kwa sababu ni vitu ambavyo viko pale. Kama Wakristo inabidi tuizidi ile level ya kujua tu doctrine za kidhehebu zetu. Kuwafundisha watoto wetu vitu vidogo vidogo kwamba huyu ni Elia, Elia ana ndevu, unamuonyesha picha. Lakini waijue imani, kwa sababu Mungu ameweka ndani ya watoto wadogo kujua vitu ambavyo ni complicated kuliko mtu mzima anavyoweza kuvijua. Amen. Kanisa limejichelewesha kwa muda mrefu kwa kutumikia maono ya wanadamu. Kanisa limetengeneza kwa muda mrefu namna fulani ya kuhofu wanadamu wengine. Unajikuta mimi kama mtumishi ninawajenga watu kunitegemea, sio kumtegemea Kristo. Hofu kubwa tulionayo sisi tunaoitwa baba wa kiroho na watumishi, tunawajenga watu waweze kumtegemea Apostle Dani, waendelee kukuhitaji. Kwa hiyo kuna siri fulani za ufalme, siri fulani za Kristo hatuwapatii watu ili mtu aendelee kuniona umuhimu wangu mimi. Tunaogopa kwamba akijua vyote, akijua sana, anaweza akaondoka. Inawezekana inatakiwa ajue sana ili aondoke, kwa sababu kule anakokwenda ufalme utafuata. Kule anakokwenda ufalme utakwenda pamoja naye. Kanisa hata siku moja halikumaanishwa kuwa ni SACCOS, kwamba tunakusanya tu watu ili waendelee kuwepo. Kwamba huyu kijana aisee tunaye hapa kanisani anazeekea hapa. Hiyo ni aibu kusema anazeekea pale. Inatakiwa ajue aende akafanye, ajue aende akawe. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa sababu ni makampuni, tunataka yaendelee kukua. Tunataka watu waendelee kukua wakubwa. Tunapatazama mahali kama hapa kwamba ile kanisa labda ni dogo, inaweza ikabidi tubomoe. Lakini mara nyingine ili kanisa linatuonyesha limitation kwamba watu wakifika pale nyuma inabidi tuwatawanye. Viti hivi vikifika pale nyuma, badala ya kubomoa kanisa tunawatawanya shikunzi. Mwanza ni kubwa. Using'ang'anie watu wote wakae hapa, wewe wanakuangalia baba baba, daddy daddy. Amen. Kina Petro wangeitwa daddy, mpaka leo injili isingetufikia sisi. Tuko pamoja? Wala Mungu hajatuita kwenye huduma ili tuje tupate utukufu, majina yetu yawe makubwa. Kristo ametuita ili majina yetu yapotee, ili la kwake likue. Haleluya. Sasa ninakwenda kuzungumza kwa habari ya uhalisia wa neema. Nakwenda kuzungumza kwa habari ya uhalisia wa neema. Tutapita kwenye maandiko mengi sana ili imani inayojengwa kwako na ufahamu unaojengwa kwako usitoke kwenye ujuzi wa wanadamu, wala usitoke kwenye madhanio yangu, vitu ambavyo mimi ninavidhani. Haleluya. Kwa hiyo utanivumilia kwenye kutembea kwenye maandiko utakayotembea. Naomba tuangalie kwenye Kumbukumbu la Torati. Huwa ninasema siku zote kwamba kitu mpaka kimejengewa makumbukumbu maana yake kimekufa.
Kumekucha, kumekucha.
Hawakujenga kumbukumbu ya Nyerere wakati yuko hai.
Wala hawakujenga kumbukumbu ya Magufuli na hawatajenga. Itajengwa sasa kwa sababu hayupo. Lakini akiwa hai haikujengwa. Kwa sababu unahitaji vipi? Mimi nitajisikia vibaya siku niko nyumbani, mke wangu ananitazama niambie, "Sasa nakukumbuka." Nitajisikia vibaya, ameota nimekufa nini au nini? Nini kimetokea? Mbona ananikumbuka na nimesimama mbele yake? Lakini kinachokumbukwa hakipo. Kwa hiyo kuna fununu fulani ipo kwenye title ya hicho kitabu, Kumbukumbu la Torati. Ni kwa sababu haipo tena. Na kuna kitabu chenzie kinazungumzia mambo ya Walawi. Sasa mambo ya Walawi hatuwafundishi Wasukuma, kwa sababu Walawi sio spiritual position, ni kabila physical. Haikuwa ni hali ya kiroho, ni kabila kama vile mambo ya Wahehe. Sasa leo nimekuja huku kuzungumza mambo ya Wasukuma na Yesu wao. Na kwa sababu nyie sio Walawi, yale mambo ya sijui usinyoe denge, usifanye nini, hayo sitazungumza na nyie. Mambo ya Walawi tuwaachie nani? Wao wanayaweza vizuri zaidi. Sasa tuangalie kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7. Naomba unisomee mstari kuanzia wa 6.
Biblia inasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hata sasa, watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao kuwaangamiza. Hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema alilowaapia baba zako.
Nadhani panatosha hapo kwanza. Sasa Mungu hapa anazungumza na Israeli. Anazungumza na hili taifa na kuambia, mstari ule wa 6, wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo Mungu alikuwa ana introduce kwa watu wake, anajiintroduce, anajitambulisha kwa watu wake kwamba nimewachagua nyie dhidi ya mataifa yote. Issue hapa haikuwa haijafika kwenye kanisa kwa sababu sio kipindi cha Kristo. Alikuwa anawaambia nimewatenga nyie kuwa taifa kwa ajili yangu. Katika kipindi hiki ndio kipindi Mungu alikuwa anajiita mimi ni Mungu wa Israeli. Mimi ni Mungu wa Israeli. Ni title ambayo hauisikii Mungu akiitumia tena katika Agano Jipya. Kwa sababu hiki kilikuwa kipindi cha kwao wao. Alikuwa anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hiyo title huioni tena kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya, kwenye kila kitabu Paulo anasema Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hausikii tena Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa nini Mungu? Mungu is a covenant keeping God. Mungu wetu ni Mungu anayetunza maagano. Na ni Mungu ambaye ametengeneza maagano ambayo kupitia hayo anawasiliana na wanadamu. Hata na Adamu alikuwa naye na agano kwamba katika miti yote ule isipokuwa katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. That's a covenant. Hiyo ilikuwa ni agano ambalo Mungu ametengeneza. Mungu alikuwa na agano na Ibrahimu kabla ya kuja agano la kale. Mungu alikuwa na maagano na watu mbalimbali katika nyakati mbalimbali.
Na ilipofika kipindi cha Israeli, Mungu akatengeneza agano nao, akajiintroduce kwao kama Mungu wao, kama Mungu wa Israeli, Mungu wa baba zao. Na akasema kwamba nimewainua nyie juu ya mataifa yote ili niweze kuwa Mungu kwenu na niweze kuwa na nyie muweze kuwa watu wangu. Hasa agano alilowaletea, anazungumza mstari wa 11, basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Amri, sheria na nini? Mpaka hukumu walitakiwa kuzishika. Na utagundua katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na kitabu cha Mambo ya Walawi, neno hukumu popote alipotaja sheria na alipotaja Torati alitaja na neno hukumu, vilikuwa vinakwenda pamoja. Torati ilikuwa ina baraka zake na ilikuwa ina hukumu zake. Hata unapoangalia kwenye Kumbukumbu 28 anazungumza kwamba itakuwa utakapoyafanya haya na haya utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mijini, akataja baraka zile zingine zote. Na itakuwa usipoyafanya haya na haya utalaaniwa shambani, utalaaniwa mijini. Anasema mtalaaniwa mpaka masufuria yako kukandia mkate yatalaaniwa. Kwa sababu Torati ilikuwa haina blessing tu, ilikuwa ina curses as well. Ilikuwa ina laana vile vile. Ilikuwa ina namna fulani. Kuna namna fulani ambayo leo watu wanaiba baadhi ya vitu kwenye Agano la Kale, wanajaribu kuzungumzia kwamba ukifanya hiki utabarikiwa, lakini hawazungumzii the opposite.
Yeah.
Ilikuwa ina nusu kwa nusu. Alisema ukifanya haya yote ndipo utakapobarikiwa, lakini ukifeli katika moja, vile vile laana inahusika na wewe. Kwenye Yakobo 2:10 anasema ukijaribu kushika amri yote Torati halafu ukakosea kwenye kimoja, unakuwa umeikosea yote. Sasa ndio maana Paulo anazungumza kwamba tunapowahubiria watu kuhusu Torati, tunawaweka chini ya dhambi, tunawaweka chini ya laana, kwa sababu Torati namna ilivyo, kuna sehemu tu utaikosea, na ukiikosea umekosea zote, na ukikosea zote kwa sababu ulijitoa mhanga kuishi kwa Torati, laana ya Torati inakupata.
Yeah. Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mstari wa 14 anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mtu mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu na mifugo. Na Bwana hatakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie, wala usiitumikie miungu yao, kwani litakuwa ni mtego kwako jambo hilo. Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika milki yao? Usiwaogope. Kumbuka Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mikono ulionyooka aliyokutolea Bwana nje, Mungu wako. Ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unaowaogopa. Sasa ona, nitaka upate kitu cha namna fulani hapa. Hawa mataifa ambao anawazungumzia na kuambia watu wake Israeli kwamba msiwaogope hao. Ona nilichomfanyia yule wa Farao, na hawa nitawafanyia hivyo hivyo. Nyie msiwaogope. Wale wanani? Wahiti, Waperizi, Waamori, Wakanani na hao watu wengine walikuwa wanaitwa watu wa mataifa.
Yeah.
Twende pamoja.
Yeah.
Watu wa mataifa. Kwa lugha yao ya Kiebrania walikuwa wanatumia neno goi au goyim, ambao actually hata waliotafsiri kuja kwenye lugha ya Kiingereza wamependelea kusema watu wa mataifa, ila lile neno lilikuwa lina maana moja tu, kundi la nzige. Kwa hiyo watu Israeli wao walikuwa wanajiona taifa, lakini makabila mengine yote walikuwa wanaitwa kundi la nzige. Waliotafsiri kutoka kwenye lugha ya Waebrania kuja Kiingereza ndo wakalainisha, wakasema tuwaite mataifa.
Kila kundi la nzige.
Lakini ni kundi la nzige, akiwemo Mtanzania, akiwemo Mndali, akiwemo Msafwa, akiwemo Mchaga, Msukuma na kila mtu, Goimu, nzige. Ndivyo walivyokuwa wanatuona. Na hata Yesu mwenyewe alikuwa anatuona hivyo. Sema Yesu alitupandisha kidogo cheo watu tuliozaliwa kutoka Israeli. Hakutuita nzige, alituita mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka yule mwanamke ambaye hakuwa Myahudi alipokuja kuomba uponyaji kutoka kwa Yesu? Yesu akasema siwezi kuchukua mkate wa watoto nikampatia mbwa. Kakake nzige. Kabla ya Yesu mimi na wewe tulikuwa tuko kwenye kundi hilo, aidha nzige au mbwa, chagua pa kukaa, lakini sio hekaluni. Tulikuwa tutambulikani kabisa. Yule mwanamke aliposema Yesu, lakini hata mbwa hula makombo yanayodondoka kwenye meza ya bwana zao. Yesu akawageukia wanafunzi wake ambao ni Wayahudi wa Israeli, akasema sijaona imani kubwa kama ya huyu katika Israeli. Maana yake German Shepherd anawashinda mbwa, anakuwa na imani kubwa kuliko nyie. Sijaona imani kama hii katika Israeli. Huo ndio ulikuwa mtizamo. Kwa nini ninaanzia huko? Ninaanzia huko kukunyang'anya Torati.
Sawa. Amen. Amen.
Kukunyang'anya kwanza Torati, kukuondolea haki yoyote kwenye Torati. Unakumbuka Paulo alivyokwenda hekaluni, wakamkamata, wakataka kumrarua, kumpiga kwenye Matendo ya Mitume. Na kosa lilikuwa ni nini? Mtu huyu amekuja na amepita eneo la hekalu na watu wa mataifa. Hata sio tu kuingia ndani, kwamba amekuja na watu wasiotahiriwa hapa. Unajua kuna namna fulani wa Kristo, sijajua ni kwa nini. Kuna namna fulani wa Kristo tunadhani kwamba tungekuwa tuko hai enzi za Paulo na Petro tungeandamana naye kwenda hekaluni. Sijajua kwa nini tunafikiria hivyo. Kwamba yani ungejiunga tu na mtumishi Paulo au kwenda kumsikiliza wakati anaongea kwenye sinagogi, kwamba na wewe ungeenda tu wasirarue majoho yao. Yaani wangekuona tu umefika, wangeshika kanzu zao na kurarua. Kitu haramu kimekujaje hapa? Walikuwa wanaulizana kwenye Agano la Kale, mmemruhusu vipi huyu Mfilisti asiyetahiriwa kuongea na majeshi ya Bwana? Mmeruhusu vipi moto wa kigeni kuja hekaluni? How? Tunadhani somehow tuliweza. Paulo pamoja na kwamba alikuwa ameanza kuifahamu neema, wakati siku moja anakwenda eneo la karibu na hekalu, ilibidi amnyoe na kumtahiri muumini mwenzie aliyekuwa naye. Hebu imagine kama najua umeokoka bwana, mimi mwenzio nilikuwa Myahudi, lakini najua umeokoka, ila sasa huko tunakokwenda, hebu ngoja nikutahiri tu. Watumishi waliookoka wamejazwa Roho Mtakatifu wakafanya kazi ya kutahiriana. Obviously lazima wakapeana na muda wa kupona, kama baada ya wiki hivi au wiki mbili, wakapitishana wembe pale, wakanyoana. Nataka nazungumza hivi ili uone hali ilivyokuwa ngumu ya Torati kipindi kile, kwamba kuwaza tu kwenda eneo ambalo hekalu lipo unatahiri mtu, ile kuwaza tu na mmeokoka.
Yes. Yes.
Sasa sisi somehow tunadhani kwamba angekuwepo Paulo, ningekuwepo niko kipindi cha Paulo na Petro, ningeweza kuondoka naye tu nikaenda hekaluni. No, mngekufa wote wawili, wewe na aliyekupeleka. Tulikuwa tumewekwa mbali na maagano ya ahadi. Kwenye Waefeso 2:11 pale anazungumza, nyie mnaoitwa watu wa mataifa, mnaoitwa hivyo na wale wanaojiitwa watu waliotahiriwa, nyie, anasema hapo mwanzo mlikuwa hamna Mungu duniani, mmetengwa na maagano ya ahadi, mmetengwa mbali na maagano ya ahadi, strangers to the commonwealth of Israel. Nyie mko mbali na taifa la Israeli. Alafu anasema hamna tumaini, mlikuwa hamna tumaini. Anasema lakini sasa kwa njia ya Kristo ninyi mliokuwa mbali mmeletwa karibu, mliokuwa mbali mmeletwa karibu. Kristo hakufa ili na sisi tupate fursa ya kuitii Torati. Kristo alikufa ili sisi tupate fursa ya kuwa wana wa Mungu. Mnanisikia ninachowaambia?
Torati na kinamtoa mataifa kutoka kwenye hali ya kutokuwa na Mungu.
Wow.
The death of Christ saves the Jews from the law and it saves us from godlessness.
Amen.
Sisi, mimi na wewe, tumeokolewa kutoka kwenye hali ya kutokuwa na Mungu. Wale tuliokuwa hatuna Mungu zamani, sasa tuna Mungu, sasa tuna maagano. Tumeingia kwenye agano ambalo ni jipya, ambalo sio sawa na lile la kwanza, ambalo lilikuwa halituhesabu kuwa wana, lilikuwa linatuhesabu kuwa kama mbwa.
Amen.
Lakini sasa mbwa wamekuwa adopted, wamekuwa wanadamu.
Amen.
Ndio maana sisi baada ya kuokoka hatukuweza kuendelea tu ukaingia kwenye wokovu ukaendelea, kwa sababu ukiingia unakuwa ni mbwa aliyeokoka.
No.
Kikafanyika kitu cha tofauti, akasema inabidi mzaliwe mara ya pili.
Ah, okay. Wow.
Inabidi mzaliwe mara ya pili, kwa sababu tukisema tuwaokoe tu mtakuwa ni mbwa waliookoka.
Mm.
Nyie inabidi mzaliwe kama wana, mzaliwe kutoka juu, born from above.
Wow.
Mzaliwe kutoka juu. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo mimi na wewe tumezaliwa kwa roho, tumezaliwa kutoka juu, tumeiruka step ya Uyahudi, tumekwenda moja kwa moja kwenye step ya wana. Tumeruka. Sisi sio Wayahudi, hatuongozwi na torati kwa nje. Ngoja niwaambie kitu kimoja, torati siku zote inamwadibisha mtu kwa nje, inakuwa ni kama mnyororo aliofunga mbwa, anavutwa kupelekwa asikotaka, kwa sababu sio asili yake kwenda mwenyewe.
Yeah.
Inabidi mbwa avutwe kupelekwa kuogeshwa, kwa sababu hawapendi kuingia kwenye dawa. Inabidi avutwe afungwe sehemu fulani.
Yeah.
Ndivyo torati ilivyokuwa inatuongoza kwa nje, inatuongoza kinyume na asili. Asili yetu ni dhambi, asili yetu ni uasi.
Yeah.
Torati ikawa inatuongoza angalau tuonekane kama tuna namna fulani ya uungu. Akasema hapana, nyinyi nataka mzaliwe mara ya pili, ili msionekane tuna tabia ya uungu, ili mbadilishwe asili.
Yes. Yes. Yes.
Ikibadilishwa asili, asili inakuongoza.
Amen.
Bora.
Wow.
Asili inakuongoza. Binadamu unaweza ukamfundisha kuogelea akajua kuogelea vizuri, lakini binadamu asili yake sio samaki.
Yeah.
Umemfundisha tabia ya samaki, ataogelea akiwa kwenye maji.
Yeah.
Ukimtoa nchi kavu anasimama anatembea. Samaki kwa sababu ni asili yake,
Yes.
ataogelea akiwa kwenye maji. Ukimtoa nchi kavu anakufa, kwa sababu umempeleka nje ya asili yake. Tuko pamoja? Yesu hakuja tupate tabia ya kimungu. Yesu alikuja tupate asili ya Mungu. Halafu ile asili ya Mungu itazaa tabia ya kimungu.
Amen.
Ngoja niwaambie, sheria ama torati haijawahi kumtengenezea Mungu watu ambao ni watakatifu.
Wow.
Tutaona maandiko. Haijawahi kumtengenezea mtu Mungu watu ambao ni watakatifu. Mimi nimekulia kwenye makanisa yale yanayoitwa makanisa ya kiroho tokea niko mtoto mdogo kabisa. Nimeona, nafahamu, nina experience. Kwenye makanisa mtaambiana vitu fulani kwamba vaa nguo za namna fulani, vaa sketi ndefu, vaa gauni linaburuza kule chini, nywele usitengeneze hivi, sijui kucha usipake hivi, usifanye hivi. Vile vitu havijawahi kutengeneza mtu mtakatifu.
Amen. Sawa. Amen.
Unless badiliko limeanzia moyoni.
Yeah.
Isipoanzia moyoni, it doesn't matter huku nje unavaa nini.
Yes.
Unaweza ukavaa nguo inaburuza kule chini, lakini ukahaba uko pale pale. Yani it never changes. Nguo haisaidii. Hivi nyinyi hamjaona watu wanavaa, unamvalisha mpaka buibui lile nini naita baibui kabisa.
Yes.
Limemfunika anaonekana tu macho, lakini watu wanaingia na kutoka wanavyotaka.
Yeah.
Umenena kwa lugha hapo.
Good. Good.
Yaani watu wanaingia mle mle ndani ya buibui, wanafanya la kwake, wanatoka.
No, analiacha.
Kwa sababu hakuna change ndani ya moyo.
Amen.
Tusihukumu kwa macho.
Sawa. Amen.
Yeah. Kuna sehemu anazungumza kwenye Wakolosai, tunaona hilo andiko, anazungumza kwamba mnajaribu kuutawala mwili kwa ukali katika ibada mlizojiwekea wenyewe. Mwili hautawaliwi kwa ukali, mwili unafishwa ili azaliwe mpya, aishi yule mpya.
Amen.
Ukijaribu kuutawala mwili kwa torati, utaingiza tu hukumu katika mioyo ya watu, kwa sababu watafika mahali watashindwa.
Yeah.
Na wakishindwa, wakikosea, hukumu inakuja, hukumu inakaa. Mtu anaanza kujiona hafai, mtu anaanza kujiona amekataliwa, na wengine wanaanza kumwona huyu mtu hafai. Kumbe amejitizama kwa macho ya torati, amejitizama kwa macho ya lens, amejitizama kwa lens ile ya torati, na akijitizama kwa lens ya torati anaanza kujiona hafai, na akijiona hafai anajidisqualify kwenye sonship.
I say,
Anaona mimi baba siwezi kumtumikia tena,
anajiondoa kwenye uwanja.
mimi mikono yangu sio mitakatifu tena kwa sababu ya hiki na hiki na kile. Lakini hajui kwamba Mungu hakumkubali kwa sababu amekamilika, kwa sababu Mungu alionyesha pendo lake kwetu katika namna hii kwamba tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Yes, sir.
It's very easy kukaa kwenye makanisa ya walokole kama hivi na kudhani kwamba Mungu ametukubali kwa sababu sisi tumeokoka. Lakini Kristo alikufa kabla hujaokoka.
Aya.
Na Yesu mwenyewe alisema walio wazima hawamhitaji daktari. Yesu alimuita rafiki wa wenye dhambi kwa sababu ndio waliokuwa anashinda nao. Ni tofauti leo hii na walokole, tunakaa na walokole wenzetu tu. Na mlokole hakumaanishi kukaa na mlokole mwenzake muda mrefu. Lazima utoke kule nje ukashirikiana na watu wa kule. Ndio maana mkikaa pamoja masengenyo hayaishi, kwa sababu mnachunguzana mno. Na ukimchunguza sana bata huwezi kumla.
Asante.
Ukimchunguza sana mwenzio huwezi kuabudu naye. Kwa sababu kuna siku utamuona akiwa amemkasirikia mke wake. Utasema mtumishi gani amemkasirikia mke wake? Kuna siku utamuona akiwa anachapa watoto. Mtumishi gani anachapa watoto? Kuna siku utamuona akiwa ametindikiwa. Utasema mtumishi gani ametindikiwa? You see. Lakini Jesus was a friend of sinners. Na walimtuhumu kwa ajili ya hiyo. Mtu huyu angekuwa ni nabii, angejua huyo binti anayemgusa. Unakumbuka? Mtu huyu angekuwa ni nabii, angejua huyo binti anayemgusa ni wa namna gani. Yesu alikuwa anajua. Yesu alikuwa anajua kwa sababu hatizami kwa macho tulionayo sisi, macho ya torati. Anatizama kwa macho ya neema. Anatizama kwa macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Sasa Uisraeli ni hali ya utaifa. Uisraeli sio spiritual position. Wale waliookoka miaka ya nyuma sana, mnakumbuka tulikuwa tukisema yule bwana ni mataifa. Tulikuwa tunamaanisha nini? Hajaokoka, si ndio? Wale wa mataifa wale. Lakini sio Biblia inavyofundisha. Mataifa sio mtu ambaye hajaokoka. Mataifa ni mtu ambaye amezaliwa nje ya makabila yale 12 ya watoto wa Yakobo.
Kwa mataifa.
Ndio maana Biblia inasema msiache kukusanyika pamoja enyi wa mataifa mliookoka.
Wow.
Enyi wa mataifa mliookoka. Kwamba nyie ni mataifa lakini mmeokoka. Kwa hiyo msiache kukusanyika pamoja.
Msisahau kwamba nyinyi mataifa.
Yaani msisahau hilo kwamba nyie ni mataifa. Ehe, mnajisahaulisha, kuna namna fulani mnaichukulia poa kwamba yaani sisi kuna wale mataifa. Msiache kukusanyika enyi wa mataifa mliookoka. Nyie ni mataifa. Wewe kama ni Mchaga ni mataifa. Wewe kama ni Mhehe ni mataifa. Wewe kama ni Mhaya ni mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi. Amen. Hasa kuna namna fulani kutokana na mapokeo na tulivyofundishwa, kuna vitu inakuwa kama hatuvielewi. Kwa hiyo tukisikia mataifa siku zote tunaposoma tunakuwa tunajua ni wale, yule mzee mataifa sana yule. Mataifa sana. Wewe mwenyewe unayeongea hivyo Msukuma. Unamuita mwenzio mataifa kutokana na namna tumefundishwa na mapokeo ambayo tumekuwa nayo.
Yeah.
Sasa vitu kama hivyo ndio vimepelekea kanisa kuto kuelewa siri ya Mungu, kuto kuelewa siri ya Mungu kuhusu neema, kuto kuelewa fundisho la neema, kwa sababu kuna namna ambayo tunatizama ambayo sio. Kuna namna ambayo tunatizama ambayo sio. Kwa hiyo tukiona mataifa wanasemwa tunasema ehe, wale kule.
Waambie.
Aisee, natamani wangekuwa baba wakubwa mataifa wakusikie wale mataifa. Kwa hiyo kwa sababu unaiweka kule huioni, ndio maana wewe huoni thamani ya kuwa ndani ya neema leo, kwa sababu unadhani wewe ni rafiki yake Musa.
Unadhani kina Elisha, kina nani, wale walioishi kipindi kile, unadhani walikuwa ni wenzio?
Anko zao.
Unadhani kina Daudi wangekutambua? Kumbe ndio nyie walikuwa wanashinda wanachinja siku nzima. Anaposema Wahiti, Waamori, Waperizi, wewe ongezea pale Watanzania, wa Malawi, kwa sababu ndio hao mataifa. Na Mungu alikuwa hata hawaheshimu, akasema msiwaogope hao, nitatuma nyigu, manyigu yataenda tawafukuza. Yaani anazungumza, nitatuma manyigu yataenda tawafukuza. Hao wanaofukuzwa ndio Watanzania wenyewe. Hapo anarudi kwa watoto wake, anasema mtakula zabibu ambazo hamkulima.
Oh,
Wamelima nani? Watanzania. Na wapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Hayo maziwa yalikuwa yapo tu, yani kwamba yapo tu. Hakuna watu ambao wanafuga ng'ombe, kwamba yani kuna maziwa tu yamekaa kwenye ndoo yanasubiri nyie mje mnywe.
kuna wafugaji wa Tanzania.
Na hiyo asali ni nani walikuwa wanarina ile asali? Ndio hao. Always kwenye mafundisho yetu tumejiweka upande wa Israeli. Sisi tuko huku, yani bila Kristo hakuna rangi tungeacha kuona. Sisi hatukuwa kule, ndio maana sasa nyie, Paulo anawaambia kwenye Waefeso, hiyo tumeizungumza, msijisahau. Hapo mwanzo mlikuwa hata Mungu duniani hakuna, hamna Mungu duniani. Maana yake sisi hata ukitenda dhambi ulikuwa huna wa kwenda kutubu. Alafu nani amekwambia kwamba hiyo uliofanya ni dhambi? Kwa sababu ili ujue inabidi Torati ikwambie. Wewe umejueje kwamba hiyo ni dhambi? Umewahi kupita huko mtaani ukakuta mbwa wanafanya wanayoyafanya, ukaja kuja kusemelea kanisani kama nimeona mbwa anazini? Si unapita tu unaangalia unaenda zako. Yaani kwamba kwa sababu hakuna torati kwao inayosema usizini.
Hakuna kipimio cha dhambi.
Hakuna kipimio cha dhambi kwa mbwa. Kwa hiyo huwezi ukapita ukaona mbwa pale wanayafanya wanayoyafanya, halafu ukasimama
Too much, sir. Too much, sir.
ukawauliza wale mbwa, nyie hamkuogopa? Huwezi, wala haingii kwenye akili, unapita tu unaenda zako. Kwa sababu gani? Ni mbwa, na ndivyo walivyokuwa wao. Na hata ngoja niwaambie, hata Sodoma kilichotokea, Mungu hakuchukizwa yale Sodoma walikuwa wanayafanya wao kwa wao.
Aha.
Okay.
Alichukizwa kwa sababu yalianza kumnajisi Lutu.
Mwenye maagano.
Wow. Thank you. Thank you.
I say.
Lutu asingekuja Sodoma na Gomora, ule mji ungekuwepo mpaka kesho. Lakini kwa sababu waliokuwa wakiyafanya wale mbwa yalianza kuambukiza kwenye familia ya Mungu, Mungu ikabidi aingilie kati, akasema you know what, ngoja nifanye nyumba ikivamiwa na mende huwa tunafanya nini? Fumigation. Nitamwaga moto na brimstone kusafisha mji. Yaani hawa sio wa kuwahubiria. Unamhubiria nini mtu asiye na agano?
I say. I say.
Mtu hajatahiriwa unamwambia nini? Atubu nini?
Kutokea wapi?
Ndio maana hata Lutu walipokuja wanapapasa, wanashika mlango, tumeona wanaume wawili wameingia kwenye nyumba yako, watoe tu wajue. Ndio maana Lutu badala ya kuambia jamani, neno la Mungu linasema, akasema tu jamani, nina mabinti zangu, mwachukue hao.
Neno alikuwa.
Kwa sababu huwezi kureason nao kwa neno wala kwa agano. Ni madude tu yanaishi goyim, nzige, ni madude tu, hayana agano na Mungu. Kafiri, utawaambia nini makafiri?
Hello.
Kuna mtu yuko pale? Hasa hali yetu sote ndio ilikuwa hivyo. Sote. Yesu pamoja na kwamba amemwita huyu mwanamke mbwa, lakini akiwa katika hali ya utulivu akazungumza na wanafunzi wake akasema, ninao na kondoo wengine ambao sio wa zizi hili,
Yeah. Wow.
nao imenipasa kuwaleta.
Zungumzia nani?
Mimi.
Umeona eh? Akiwa bado kwenye uhai hapa duniani akasema, msiende kwa Wasamaria, msiende kwa watu wa mataifa, kwa sababu nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Akawakataza wanafunzi wake waliowatuma wawili wawili, akawakataza kwenda kuwahubiria Wahehe huko, akamwambia mimi nimetumwa tu kwa kondoo waliopotea wa Israeli basi. Kwa hiyo wakawa wanapita kwa Waisraeli tu kuhubiri, na Yohana alibatiza Waisraeli tu, hakuwahi kubatiza nje ya Israeli.
Yeah.
Aliwatuma kwenda kuhubiri. Sasa ikafika siku wakamkataa, wakamwambia Pilato, wakamwambia we have a law and according to that law he must die. Wakasema tunayo sheria na kutokana na hiyo sheria huyu lazima afe, asulubishwe, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu, ili kutimiza lile andiko linalosema alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea.
Yes.
Walio wake walikuwa ni nani?
Israel.
Ndio maana anaitwa the King of the Jews, mfalme wa Wayahudi. Alikuja kwa walio wake Wayahudi, aliowaita kondoo wake Wayahudi, aliowaita kondoo waliopotea wa Israeli Wayahudi, nao walio wake hawakumpokea.
Yes. Yes.
Hapo anamalizia mstari wa 12, bali wote sasa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wow.
Akasema ni nani? Ndio wale waliaminio jina lake, sio wale waliozaliwa kwenye makabila 12, bali wale walioamini jina lake. Haleluya! Alikuja kwa walio wake, Wayahudi hawakumpokea, asulubishwe. Sasa bali wote waliompokea, mimi na wewe sasa mlango umefunguka kwetu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ina maana zamani walikuwa hawana huo uwezo wa kufanyika watu wa Mungu, ilikuwa haiwezekani kuwafanya kwa watu. Sasa ndio wale waliamini jina lake, ili kutimiza ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili, ambao na wao imenibidi kuwaleta, ambao na wao imebidi niwaingize ndani.
Yeah.
Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Kristo, kwa sababu naye alipokuja mara ya kwanza alikuja kwa kondoo waliopotea wa Israeli tu. Ndio maana hakuwahi kutoka nje ya Israeli.
Yeah.
Yesu anazaliwa mpaka anakufa alikuwa hajawahi kutembea umbali wa maili zaidi ya 120. Yaani alikuwa anadili na Wayahudi tu. Ndio baada ya watu kumkataa. Kumbuka hao mara ya kwanza aliwaambia msiende kwa mataifa, nendeni kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Baada ya kufa Yesu anafufuka, amebadilisha kauli. Anasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Lakini pamoja na kusema ulimwenguni kote, bado akasema Yerusalemu kwanza.
Uyahudi kidogo umeingia.
Ehe. Yaani akanyunyiza ka Uyahudi kidogo pale.
Uyahudi pale.
Yerusalemu kwanza, Yudea, Samaria, akafa akamalizia mpaka miisho ya nchi ambapo ni wapi? Mbinga. Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo tukajikuta sisi tuliokuwa tumetupwa nje na sisi tumo ndani.
Amen.
Paulo akaja akakomelezea akasema sasa hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mgeni wala mwenyeji, si ndio?
Ndio.
Hakuna, akasema hakuna mwenyeji wala mshenzi. Ile mshenzi isikupe shida, ni Kiswahili cha zamani wa Kenya. Mshenzi maana yake mtu ambaye ni stranger, mtu ambaye ni mgeni. Sawa? Tusiichukulie kwa Kiswahili cha sasa hivi. Sasa jamani, tumepata washenzi kutoka Dar es Salaam hapa. Hawa washenzi wote wasimame. Mtakuwa mmetukosea sana. Mtakuwa mmetukosea sana. Hicho ni Kiswahili cha zamani. Amina. Sisi kama choice ni hiyo kati ya mshenzi na mwenyeji, basi mimi ni mwenyeji wa Mwanza. Haleluya. Kwa hiyo Israeli kama Israeli ilikuwa ni taifa. Oho. Israeli sio position ya kiroho.
Yeah.
Na kuna makabila mbalimbali. Katika yale makabila 12 kuna moja ambalo linagombaniwa sana na watumishi, kabila la Lawi, Walawi. Kila mtumishi anataka awe Mlawi.
Hakuna anayetaka kuwa Mbenjamin, hakuna anayetaka kuwa Gadi, hakuna anayetaka kuwa Manase, hakuna anayetaka, kila mmoja anataka kuwa Lawi. Sasa ninazielewa sababu zetu kama watumishi za kugombania lile kabila la Lawi. Kwa leo nisiziseme, ninaelewa. Ila Ulawi ni kabila kama kabila, ni kama kuwa Mchaga. Yaani it's not, huwezi kusema mimi nimeokoka kwa hiyo mimi ni Mlawi. Hakuna Mlawi wa kiroho. Walikuwa ni Walawi kabisa, yaani kwamba umezaliwa kwenye kabila la Kilawi. Kwa hiyo kama wewe tayari ni Mchaga ushachelewa. Huwezi kuwa Mchaga ambaye ni Mlawi. Huwezi kuwa ni Mhehe ambaye ni Mlawi at the same time. Aidha wewe ni Mhehe au ni Mlawi kabisa. Yaani sio kitu fulani cha kiroho kwamba utake kuweko pale, kwa sababu wao Mungu alikuwa amewapatia uwezo wa kupokea vitu fulani kutoka kwa wenzao. Tuko pamoja? Sasa tukiiondoa hiyo, na mimi ninapata shida, yawezekana baadaye aibu ikinitoka naweza nikaongea zaidi, lakini huwa ninapata shida na hali fulani ya kujipachika vitu fulani ambavyo kwa wenzetu ilikuwa haimaanishi kwamba iwe ni funuo, ilikuwa tu ndio hali halisi ilivyo. Ukizaliwa Mbenjamini ni Mbenjamini, haimaanishi kwamba ni funuo fulani, kwamba ni funuo fulani kwamba hivi hapa anasema Benjamin, labda herufi B ni herufi ya pili katika alfabeti Benjamin. Kwa hiyo inamaanisha hawa ni kama second class. Hamna, hakuna vitu vya namna hiyo. Yaani hakuna mafunuo pale, ni wa Benjamin tu, full stop, imeishia pale. Ni jina tu la kabila alilokuwepo mtu. Mara nyingi tunajaribu, tunapotea kwa sababu tunachukua vitu ambavyo vilikuwa ni physical kabisa, tunajaribu kuviappropriate, tunajaribu kuvitengenezea maana fulani ya kiroho ambayo sio maana ya kila kitu tunachokihitaji imo ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Hakuna identity wala utambulisho kwa Mkristo wenye maana zaidi ya kuwa ndani ya Kristo.
Amen. Wow.
Mwambie jirani yako, Kristo ni kila kitu. Yes. Kristo ndio utambulisho. Ndio maana Paulo anasema jivikeni Kristo.
Amen.
Unajivika personality yake. Unajivika identity yake. Unajivika utu wake, ili tufike mahali tuweze kusema as he is so are we in this world. Kama alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni hapa. Hakuna identity wala utambulisho nje ya hapo. Kuna watu tumeanza kufundisha vitu vya ajabu ajabu, sijui roho ya Elia imenikalia, roho ya Elia. Hakuna roho ya Elia, ni roho wa Kristo. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuweza kuwahubiria maskini habari ya kufunguliwa kwao, wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuhubiri mwaka wa Bwana. Lakini yaliyoko juu yangu ni roho wa Bwana, sio roho wa Elia wala sio roho wa Musa. In fact, Paulo anatamba kwenye Wakorintho anasema sisi sio kama Musa ambaye utukufu wake ulikuwa unapelea, utukufu wake unabatilika, unaona. I am not like Moses, I am greater than Moses. Mimi niliyesimama hapa ni mkuu kuliko Musa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa hakuzaliwa mara ya pili. Alikuwa ni mwanadamu aliyeitwa kuja kuwa mtumwa wa Mungu.
Makufuru hayo, makufuru.
Mungu alinichukua mimi akanifisha, akamzaa mwanaye. Sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kristo na Musa hawakai kwenye meza moja, never.
Makufuru, makufuru.
Yes. Yaani ijulikane hivyo. Kwa nini sasa hivi ionekane kama ninakufuru nikisema sikilizeni, mimi ni nuru ya ulimwengu, wakati Kristo alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu? Kwa nini leo nionekane ninakufuru nikisema mimi ni chumvi ya ulimwengu, wakati Kristo alisema ninyi ni chumvi ya ulimwengu? Inaonekana kana kwamba tunatafuta unyenyekevu fulani ambao ni unyenyekevu feki. Actually ni unyenyekevu unaotokana na kiburi. Wewe unakataa kwamba wewe sio nuru ya ulimwengu kwa sababu unajiona labda umepelea, labda hujaomba sana, labda hujafanya nini. Hiyo ni pride. Unatafuta haki ya kuweza kuitwa nuru wakati yeye amekupa kuwa nuru. Ule unuru wangu nimepewa. Ule unuru wangu nimepewa. Ule uchumvi nimepewa. Hakuna nilichofanya kustahili kuwa chumvi ya ulimwengu, wala hakuna nilichotenda kustahili kuwa nuru ya ulimwengu. I am the light by declaration, not by deeds.
Sio kwa matendo.
Mimi ni nuru Kwa tamko la Mungu.
Yes.
Wanazungumza mfano huu kwamba mtu anaweza akawa ni mwizi, amevunja kabisa nyumba yako, amekuibia TV, akakamatwa kabisa, akakamatwa red handed anayo, akapelekwa polisi, akapelekwa mahakamani, akafungwa jela. Msamaha wa rais ukipita, jina lake likawemo kwamba fulani amepewa msamaha wa rais. Huyu mtu aliyekuwa mwizi amepewa msamaha wa rais. Hivi ulijua? Sasa nawaambia kitu. Hivi ulijua kisheria ukimuona yule mtu ambaye amepewa msamaha wa rais anatembea mtaani, ametoka anatembea mtaani, ukamuita mwizi, unajua akikupeleka ndani unafungwa. Kwamba wewe si yule mwizi wewe. Akikupeleka ndani unafungwa. Wanaita nini? Defamation of character. Kwamba umeniharibia sifa yangu njema. Kwa sababu aliyetamka kwamba mimi niko huru ni mkuu kuliko wewe.
I say.
Sasa what is the reality? Yule mtu ni mwizi sio mwizi? Kwa nini siruhusiwi kumuita mwizi? Kwa sababu Kristo, kwa sababu rais amesema.
Amesema. Hiyo pasi ndefu hiyo. Hiyo pasi ndefu sana.
Ukipokea msamaha wa rais, you are not a criminal. Wala mtu haruhusiwi kukuita criminal. Na wala hata wewe mwenyewe huruhusiwi kujiita mhalifu. Kwa sababu rais anaposema nani awekwe huru, maana yake ikiwa mtu amekuwa ndani ya tamko la rais, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. By declaration. Hasa wakati rais anatamka nani aachiliwe, yawezekana bado kuna vitabia vya kiizi vya kidokozi vimebakia ndani. Nimeachiliwa, niko kule nje. Bado kuna vitabia vimebakia ndani ambavyo nimewekwa kwenye program za kunisaidia Roho Mtakatifu kuondoa vile vitu, lakini bado katika macho ya serikali ninaonekana he is innocent. Polisi wakiniangalia wanaona innocent, hana hatia. Wakiniangalia hana hatia, pamoja na kwamba bado ninaendelea kushughulikiwa vile vitu vinitoke kabisa, ili reality yangu iendane na tamko la rais. Mungu anapokutamka kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu, inawezekana hujajisikia unuru nuru.
Sio kwa kujisikia, sio kwa kujisikia.
Hujasikia, yaani unajaribu kumulika, hakuna mwanga unatoka. Unajaribu kumulika mulika, hakuna mwanga unatoka. Huhisi nuru, huhisi nuru. Lakini bado Mungu anakuambia hamna nuru, wewe ni nuru, wewe mwenyewe ni nuru. Yaani ni nuru kabisa. Ni nuru kabisa. You know what? Sometimes ukiwa hujisikii namna fulani, step out of yourself. Hebu ondoka pale, halafu umruhusu basi yeye anayeweza ndani yako afanye. Ili hata unapomtamkia mtu dhambi zako zimesamehewa, ruhusu Kristo atamke. Kama wewe unaona huwezi, ruhusu Kristo amwambie mtu dhambi zako zimesamehewa. Homa yako imeondoka sasa. Nenda katika upya wa uzima. Ruhusu Kristo atamke. Ukiona wewe unashindwa, kufa ili yeye aishi. Haleluya. Tunachelewa mno kwa sababu tunasubiri mambo fulani yatimie, kwamba nasubiri mpaka ile siku ambayo nitaomba mpaka cheche ziwe zinatoka kwenye kucha. Yaani nikiona cheche zinatoka najua upako umefika. Hamna. Anza kufanya katika, ngoja niwaambie tena, nguvu ya Mungu ni kitu fulani cha ajabu. Mimi nimekuja kugundua. Sijajua, labda niseme tu hivi. Mimi mara nyingi ninapojifeel niko dhaifu sana, niko chini, labda pengine kuna hali fulani sielewi mimi mwenyewe, labda ninaumwa, labda kuna na kadeni kananisumbua au kitu cha namna fulani, ndio kipindi ambapo mtu akijaga nikamwombea huwa inafanyika pale pale.
Pale ambapo you don't feel.
Pale ambapo sijisikii nguvu, sijisikii upako. Sijajua nyinyi wenzangu upako huwa mnausikiaje? Kama sasa najisikia upako, ngoja nitafute hospitali nikaombee wagonjwa. Sijajua wenzangu, itabidi baadaye mnipe semina ili nijue upako wenzangu huwa mnaufeel vipi. Lakini mimi mwenzenu pale ni wako dhaifu,
Ndipo nina nguvu.
kwa sababu nguvu yake imekamilika katika udhaifu wako. Mtu yeyote.
Mwokozi huwa tabia yake ni moja, hataki muwe mna nguvu wote wawili.
Hey.
Kwa sababu kama ulikuwa una nguvu na wewe ungejiokoa mwenyewe. Yaani mimi sina haja ya kutumbukia kwenye maji kukuokoa na wewe wakati unaogelea vizuri tu. Huwa natoa mfano huu siku zote, wale ambao wanafundishwa kama watu ambao wamepitia mafunzo ya fire and rescue, labda upolisi na vitu kama hivyo, utagundua hili kwamba wale waokoaji wanaookoa watu wale wana maji na nini, mtu akitumbukia kwenye maji ambaye hajui kuogelea na unamwona hajui kuogelea, huwa wanaambiwa usiingie kwenye maji pamoja naye akiwa bado ana nguvu. Kwa hiyo wanakusubiri ujiogeleshe wewe uchoke, unywe vikombe kadhaa uchoke. Wakiona kichwa kimepotelea kwenye maji mara ya kwanza umerudi, halafu umepotea tena kwenye maji mara ya pili, ndio anakuja kukuokoa. Kwa sababu akija kukufikia ukiwa una nguvu, mnazama wote. Kwa sababu ukienda kumwokoa mtu aliye panic hajui kuogelea, kitu cha kwanza afanye akuzungushia miguu yake. Akuzungushia miguu, wewe huwezi kuogelea. Halafu anaanza kukupandia juu ya kichwa, anakuzamisha wewe chini ili apande juu ya kichwa chako aweze kupumua. Kwa wewe muokoaji na muokolewa mnakufa wote. Kwa hiyo unamwacha anapigwa vikombe kadhaa akiwa hana nguvu hata ya kukushikilia, ndio unaenda tu unamuokota, unamvuta hivi nje huko ametoka. Mara nyingine ukiwa una nguvu sana ya kujiokoa humhitaji Yesu, si ndio?
Ndio.
Ngoja unywe vikombe kadhaa vya dhambi, unywe vikombe kadhaa vya kupigizwa na mapepo. Kila siku unakabwa na vitu kama hivyo. Ukinywa ukafika mahali ukasema jamani, sasa pamoja na kuongoza sala zote bado wananikaba. Wangapi hapa msinyoshe mkono wale ambao mlishaokokaga lakini bado mnakabwa na mapepo usiku. Unamshukuru Mungu ukishtuka ukaamka. Unatweta pua zimekuwa hivi. Asante Yesu kwa kuamka. Wamekutimua huko kwenye usingizi.
Changamoto.
Mara nyingine kuna kipindi nakumbuka kuna kipindi huko nyuma nikabwa.
Ulikabwa na wewe.
Nikahuzunika sana. Mungu, umeruhusu vipi wanikabe mimi mtumishi wako?
Ehe.
Nilikuwa nimetoka tu kufika Mbeya, nadhani kwa 2007. Yaani mimi mtumishi wako kabisa.
Akabwa.
Akaniambia kwamba nisiporuhusu hilo kwako utakuwa mzembe,
Ah, okay.
hautajifunza. Ndio maana na Kristo Biblia inasema pamoja na kwamba alikuwa mwana, alijifunza utii kwa mateso mengi aliyoyapata. Ningezuia mateso kwa Kristo, asingefika msalabani kuwa ni mwanakondoo anayefaa kwa ajili yenu.
Mm.
Ilibidi ajifunze kutokana na mateso mengi anayoyapata. Mara nyingine unashangaa kwa nini mimi ni muombaji sana lakini bado ananikaba. Kumbe kukabwa hakuzuiwi na kuomba.
Havina mahusiano.
Havina mahusiano kabisa.
Havina mahusiano.
Unafunga, unaomba. Ile umetoka tu kwenye magoti ukasema amen. Unaingia tu kwenye kitanda, bang. Hapo hapo. Ndio unagundua kwamba haizuiwi na kuomba, inazuiwa na ujuzi wa nuru.
Amen.
Inazuiwa na ujuzi wa nuru. Ujuzi wa kumjua Kristo.
Ya.
Unapomjua Kristo na unaporandanisha identity yako, utambulisho wa kwako na wa kwake, inafika mahali tu knowledge, ule ujuzi unazuia vitu fulani, kwa sababu ujuzi unavyoingia kwa mtu unabadilisha hali yake ya ndani. Maombi mengine tunayoomba, tunaomba sana kwa ajili ya hofu, sio kwa sababu tumemjua.
Yeah. Yes.
Kwa sababu alikukaba jana, basi leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu unaomba, lakini maombi yako yametoka kwenye platform ya hofu.
Yes.
Lakini wale ambao wanamjua Mungu wao wanafanya mambo makuu, ambao wanamjua Mungu wao, maombi yao hayatokei kwenye position of fear, yanatoka kwenye position of knowledge. Hayatoki kwenye sehemu ya hofu, yanatoka kwenye sehemu ya ujuzi. Badala ya mara nyingine ya kuomba na kukemea, vingine wanatamka, vingine wanatoa maelekezo, vingine anaamini tu ndani,
Yes.
anaamini tu ndani.